Usifanye kitu ambacho hujui gharama yake. Moja nikaingia hoteli nikasema mniletee chai. Ilikuwa mida ya jioni. Sio jioni, Jumapili nilikuwa na wahi ibadani. Sasa nikaona kusubiria chai kule ya kwenye bweni nilikuwa nachelewa. Nataka niwahi ibadani na ninapoenda ni mbali. Sasa nikapita kihoteli kimoja pale wanaita Rocco City pale kwenye majengo yale. Pale Mwanza pale barabara ya kwenda uwanja wa ndege Rocco City pale kwenye daraja kuna vihoteli vizuri. Na mimi napendaka vitu vizuri vizuri. Sasa nikaingia humo. Nikamwambia chai ipo, nikamwambia chai ipo. Sasa nikakaa pale nikajipanga kwa sababu tukataka kale ukaleta kaabirika kale. Nikasema huu muujiza. Haleluya. Nikapiga kale kaabirika, kumbe kana vikombe vingapi? Vitatu. Nikaweka kuja nikapiga na ilikuwa chai zote maziwa. Lakini sikuuliza gharama. Haleluya. Nikapiga cha pili. Na kwa sababu ilikuwa asubuhi na njaa, nikaongeza cha tatu. Na mimi mara nyingi sipendi vitafunio.